Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo leo itakusaidia kufanya kitu au kupiga hatua fulani kwenye maisha yako. Leo tunaenda kuangalia sababu tatu kubwa kwa nini ex wako hataki kuongea na wewe tena. Inawezekana kwenye maisha yako kila siku unapambana kumpigia simu, kutuma message, kufanya kila mbinu ili muwasiliane, lakini ex wako ame keep it cool, hataki kabisa, hapokei simu, hajibu message, yani haoneshi ushirikiano wa namna yote. Inawezekana umekuwa unajiuliza maswali ndani ya akili ya ex wangu, kuna nini? Mbona amenifanya hivyo? Mbona anazidi kunitesa hivi? Lakini leo nataka nikupe majibu kwa nini amekukalia kimya. Na ukiacha haya mambo, basi nakupa uhakika yeye mwenyewe ataanza kutafuta, ataanza kupambana ili awasiliane na wewe. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huenda ndo sababu kwa nini hataki kuongea na wewe, hataki kupokea simu, wala ukipanga appointment hataki kutokea, ni kwa sababu ulimsaliti ex wako. Ina maana gani? Kwamba inawezekana kuna vitu mlipanga, kuna vitu mliwahaidiana, au kuna vitu ambavyo vinaendelea kwamba kwenye mahusiano yenu ambavyo vilifanya matokeo ya kule kuachana kukawa ni kubaya sana, kwamba inawezekana ulimsaliti yule ex wako, yani ulifanya kitu ambacho inawezekana ulitembea na rafiki yake au ulitembea na mtu wake wa karibu, au muda mwingine ulifanya kitu ambacho ni kibaya ambacho kiliumiza maisha yake. Sasa hichi huenda ndo maana hataki kuongea na wewe, kwa sababu maumivu yale ya moyo wake hajaishi. Sasa ili uweze kutengeneza mazingira ya kurudisha moyo, anza kuonesha kwamba maisha yako sasa yamebadilika, maisha yako sasa una focus, maisha yako sasa unapambania, sio kila siku uko na huyu, uko na yule, uko na huyu. Hichi kitu kitazidi kumuumiza zaidi na hata kufikiria hata siku moja. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umemsaliti, haijalishi ulifanya kitu kitendo kibaya kwenye maisha yake, lakini leo una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako kwa kuanza kupachika maisha mazuri, kuwa ni mtu ambaye una focus, mtu ambaye unafanya kitu cha kuboresha maisha yako. Lakini cha pili, yawezekana ulisitisha mahusiano vibaya. Yawezekana kwenye kusitisha mahusiano huenda ulienda polisi ukadai talaka, au muda mwingine ulianza chokochoko, magomvi, mliachana kwa matusi, vijembe, kupigana. Sasa hii inakuwa ni hatari sana kuja kurudiana, kwa sababu ni kitu ambacho kiliacha kovu kubwa sana kwa ex wako. Ili uweze kujirudi, anza kubadilisha mwonekano, anza kubadilisha. Kama ulikuwa unamtafuta, unampigia simu, unafanyaje, anza kusitisha hicho kitu. Kama ulikuwa unafanya vitendo au unavaa au unatembea au unajiweka au unaonesha hali ya hasara, hasira, majuto, maumivu, ondoa hayo yote kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi ex wako lazima arudi. Lakini cha tatu, inawezekana anaudhika jinsi unavyomsumbua kila wakati ukitaka mrudiane. Inawezekana baada ya kuachana basi umekuwa ni mtu ambaye hukauki kutuma message, hukauki kupiga simu, hukauki kutumia ndugu, jamaa, marafiki. Lakini leo nataka nikwambie, kadri unavyowatumia wale watu unazidi kumweka mbali na kukuona msumbufu, kukuona mtu ambaye anamnyima uhuru, kukuona ni mtu ambaye umekuja kuharibu maisha yake. Watu huwa hawataki kusumbuliwa. Watu hawataki wanyime uhuru wao. Watu huwa hawataki kusumbuliwa na kubugudhiwa kila wakati. Kwa ukiwa ni msumbufu tu kwa ex wako, jua unazidi kumweka mbali. Inawezekana unatumia hiyo mbinu ni ya kizamani ambayo unahisi ni sahihi, lakini leo nataka nikwambie hiyo mbinu sio sahihi. Kama unaitumia, bora achana nayo, kwa sababu haitokupa matokeo na tutazidi kuteseka kwenye maisha yako. Amua leo kukaa kimya. Kuna nguvu kwenye ukimya wako, kuna nguvu kwenye kumsitia mawasiliano ex wako, kuna nguvu kumweka mbali na kumpa uhuru ex wako, kwa sababu unapomweka mbali mtu, ina maana ataanza kukumisi, ataanza kufikiria, ataanza kuona mbona sichukui spot message tena, mbona sipigiwi simu, kuna nini kinaendelea? Atapambana ili kujua ukweli, na hapo utashangaa atapigana ili akurudishe kwenye maisha yake. Nawapenda sana. Jua kanuni ya mvuto, kuvutia, kutengeneza mvuto kwa lazima. Ukijua kanuni hii, hakika hautoteseka na ex wako atarudi kirahisi sana. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana, nataka ex wenu arudi na kirahisi sana watarudi, na maisha yenu yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.